Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetahadharisha kwamba kaunti 9 katika maeneo kame ziko kwenye hatari ya uhaba mkubwa wa chakula. Kwenye utabiri wake wa hivi punde, idara hiyo inasema maeneo kadhaa ya humu nchini yatapokea mvua ya chini ya wastani wakati wa msimu ujao wa mvua ya masika. Idara hiyo inahimiza wadau kujiandaa kwa athari za hali ya anga na kuweka mikakati ya kukabiliana nazo, ikizingatiwa kuwa maeneo kadhaa hayatakuwa na mvua ya kuridhisha. Opicho Chemtai anatuarifu zaidi.
Ya mvua ya vuli katika miezi ya Oktoba hadi Disemba mwaka jana haukushuhudia mvua ya kuridhisha, na baadhi ya kaunti za humu nchini zikiwemo Lamu, Mandera na Turkana tayari zinakondolea macho ukame. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema hali haitalegea wakati wa msimu wa mvua ya masika ya miezi ya Machi hadi Mei. Kwa mujibu wa idara hiyo, baadhi ya maeneo ya humu nchini yatapokea mvua ya kuridhisha, lakini sehemu kadhaa zitashuhudia mvua hafifu. Idara hiyo inasema hali hii itaathiri pakubwa akiba ya chakula, hususan katika kaunti zitakazopokea kiwango cha chini cha mvua zikiwemo Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, Lamu na Kwale.
Rainfall is likely to be below average during the forecast period. Despite the depressed rainfall over the coast, occasional heavy rainfall events are likely to occur in a few areas.
Will be promoting climate smart agriculture practices, mainly technologies such as conservation agriculture, water harvest, efficient irrigation system.
Kwa upande mwingine, idara ya utabiri wa hali ya hewa inatahadharisha kwamba maeneo kadhaa yatashuhudia mvua kubwa inayoweza kusababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi na magonjwa yanayosambazwa na maji, na inawataka wadau wa sekta za afya, maji na kawi kuweka mikakati mwafaka kuepusha maafa.
That is on stockpiling of vaccines, wash and nutrition commodities, vector control commodities, and isolation centers.
With enhanced rainfall, where we expect flooding, we are saying that there'll be need to repair the dikes in the flood-prone areas.
To optimize hydropower dispatch and to absorb the extra inflows into the dams.
Idara hiyo inaorodhesha kaunti 20 ambazo zitapokea kiwango cha juu cha mvua na inawahimiza wakulima kujiandaa kwa upanzi wa vyakula.
In the course of the season, there are other drivers that are only predictable at shorter timescales, and they are likely to influence the weather patterns. That is why we therefore recommend that you stay updated with the subsequent forecasts.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa Edward Muriuki amesema eneo la Ziwa Victoria, nyanda za juu magharibi na mashariki ya Rift Valley ikiwemo kaunti ya Nairobi na sehemu kadhaa za eneo la kaskazini zitapokea mvua nyingi kuliko wastani.
Occasional heavy rainfall events are likely to occur in several parts of the stated region.
Viwango vya chini vya mvua vinatarajiwa katika nyanda za chini kusini mashariki na eneo la kaskazini mashariki. Wakati huo huo, viwango vya juu vya joto vitaendelea kushuhudiwa kote nchini na kuongezeka katika eneo la Ziwa Victoria, Pwani, nyanda za chini kusini mashariki na kaskazini mashariki. Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.